Mfano wa dunia, Mtume anatuambia hadithi sahihi kabisa, mfano wa dunia ni watu hawa wanne. Hautajikosa na wewe, hujikosi kwa watu wanne. Wewe jisikie uko wapi, ujikalifie. Mtu wa kwanza ni mtu Allah alimpa elimu na mali, anaiponda ile mali kwa ile elimu. Ewa, elimu ya kwamba wasaidie maskini, wasaidie mayatima, wasaidie mafukara, wasaidie ndugu zako. Yeye hana akaunti yake haikuwa inabakia na kitu, kila siku anatoa. Ewa, wewe uko na hela, utasikia kuna mishahara mizuri mizuri, mbona kuna hela? Hauna hela, hatuni vitu vyako vikubwa vikubwa ulifanya, umeziikalia tu. Huyu iko na hii hadithi huko kwa watu basi, kama haupo panabaki wengine watatu, sio na haraka. Watatu wa pili, wa rajulun atahu Allahu ilman wa lam yutihi mala, mtu mwingine wa pili Allah alimpa elimu lakini hana mali. Fayaqulu law anna Allah ta'ala atani mithla ma ata fulanan, mithla ma ata fulanan la fa'altu fihi mithla ma yaf'al fahuma fil ajri sawa. Lakini yeye mwenye hana mali iko na elimu anasema Allah angenipa mali kama za fulani na mimi ningefanya kama jinsi fulani anavyofanya. Hii hadithi hali matamshi ya Ibn Majah mpaka matamshi ya mengine ili watoto waingie. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye Allah alimpa mali anazitumia kwenye njia nzuri, na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah hakumpa kitu, lakini anatamani angekuwa na mali na akafanya kama jinsi anavyofanya ule tajiri mcha Mungu. Fahuma fil ajri sawa, ondoa shaka kwenye ujira mko sawa. Allah anataka pepo si wote wallahi, subhanallah. So na wewe hauna mali hapo ulipo, wala usina noma, sema la na mimi ningepataga mali bana nikatoa sadaka kwa nia yako tu. Unazana tajiri mmoja katika tajiri wa cha Mungu wa Kiislamu, wale sasa wale Waarabu wanatoka masadaka ya maajabu, Sheikh, yanapitisha maelezo. Wewe unatamani tuna mingi kwa kama ule Mwarabu na mimi ningetoa hii sadaka. Allah kulivyo kwa nia yako, ikiwa kwa mkweli Sheikh, خلاص ajua nia za uongo za ukweli. Sio uende sasa kutafuta mitandaoni, acha nitafute mtajiri mmoja alifanya makubwa, niweke nia. Tayari hapo ushajipata. Haya, rajulun atahu Allahu malan wa lam yutihi ilma. Kuna mtu mwingine watatu sasa alimpa Allah mali hakumpa elimu. Fahuwa yamna'uhu min haqqi, anaiziwia ile mali kwenye haki yake. Ana ndugu zake. Kuna baadhi ya watu huko Ulaya Sheikh, yuko na labda kuna wengine sasa walifikia hatua wazazi, iko na wazazi wake Afrika wanalala njaa, eti wenyewe kuna maisha yao, maisha yao, maisha yao. Kuna wengine wanajitahidi mashallah, wanahudumia wazazi, lakini utaona kuna wengine sasa wale wajomba, washangazi huko vibaya, mafatigi, yuko na wabinamu wanahangaika, maisha ni magumu, anakunywa juice maziwa kana kwamba anayakoga, hayanywi maziwa Ulaya, kana kwamba anayakoga Sheikh, nyama kila siku kwenye Idi. Wayunfiqu fil batil, lakini akiona majanga, mambo ya batil, ndo anamwaga zile pesa zake, mambo ya miziki, anahudumia miziki, anaenda kwenye bwati, anajipa raha, anatembea Europe, anatembea Warabuni kwenda kula raha. Wa rajulun lam yu'tihi malan wa lam yu'tihi ilman fayaqul, na mtu mwingine hana mali wala hana elimu. Mtu wa pili sasa hana lolote, anasema lau anna Allah ta'ala atani mithla ma ata fulan la fa'altu bihi mithla ma yaf'alu fihima fahuma fil wizri sawa. Mtu mwingine hana maskini, lakini anamuona ule mwenye yuko navyo, anasema la, mimi ningekuwa na mali kama za ule ningefanya kama ule. Mimi kuna wakati naona vijana fulani kwenye mitandao anamweka mwanamuziki mmoja mashuhuri na mapesa yake pale anayaweka pale kwenye stati, na yeye anatamani mimi ningekuwa kama huyu jamaa na mimi ningefanya kama hivi. Hakisha kuna baadhi ya wanamuziki wanajiita kwa jina la Balais, anaiba jina la Balais, Baba Simba.
Wewe ni baba Simba wapi? Wewe ni sisimizi. Watukufu wa Islam, dalili ya 496 katika zile hadithi tamtam nzuri nyeti. Unayo hadithi nimemaliza, wallahi nukuu mimi mwenyewe nitainukuu kwa matamshi yake mawili, kwa matamshi mawili ya hili na tamko lingine ambalo halikuweka elimu ya inukuu ya hadithi sikutoki kwenye kichwa.